Akizungumza na ITV, mwalimu mkuu wa shule hiyo Bwana Lucas Mpema amesema kuwa wanafunzi wameanza kusoma wakiwa chini ya mti tangu shule hiyo ilipoanzishwa mwaka 2009 na juhudi za wananchi zilikuwa kidogo, ambapo waliweza kujenga madarasa mawili.
Lakini ikiacha namna hii na kwamba inakuwa kama serikali imetususia, imeisusia nchi nini, wananchi imewasusia kila kitu wanatakiwa kukitekeleza wananchi. Changamoto ambazo zimeweza kujitokeza katika shule hii ni kwa muda mrefu. Tangu shule imeweza kufunguliwa watoto wanakaa chini. Kwa hiyo ni madarasa machache sana ambao watoto wanafunzi wanakaa kwenye madawati. Serikali kupitia changamoto iliyopo ilione swala hili ni janga la kitaifa, kwa sababu wananchi wameweza kujitoa kwa kiasi fulani, lakini serikali na yenyewe inatakiwa iweze kuunga mkono.
Tatizo la shule yetu hapa, tatizo kubwa sana ni madarasa. Watoto wetu wana muda mrefu wanasomea nje. Bado tumejitahidi katika kujisaidia sisi wenyewe kama wananchi, tumejenga kama madarasa mawili, lakini bado tuna yanakizi kuwa yapatikane na mengine. Pamoja na hayo, lakini bado tuna changamoto nyingi za kuweza kujitahidi ili shule yetu ipendeze zaidi.
Mwanzilishi wa shule hiyo ya Msekela Bwana Shabani Kayogi amesema kuwa shule hiyo iliyoanzishwa ikiwa na wanafunzi 30, wavulana 13 na wasichana 17, na sasa ina wanafunzi 320 ikiwa na darasa la awali lenye wanafunzi 35 ambao pia husoma wakiwa chini ya miti, ambapo wanaathirika katika nyakati za mvua na jua kali.
Asilimia karibu 92 ya miradi ya hapa au maendeleo ya shule hii inatekelezwa na wananchi, na changamoto ndio hizi kadri jinsi unavyoona darasa hili na darasa lingine liko kule, wamekaa chini nao vile vile, na hii ni sababu ya upungufu wa vyumba vya madarasa pamoja na majengo.
Tunakaa, tunatoka nyumbani tumefua nguo zetu, tunafika hapa shuleni, tunakaa chini, tunachafua nguo na tunapata shida sana wakati wa kuandika. Mwandiko unakuwa ni mbaya na kuelewa unakuwa unaangalia huku na huku, unaumia hayo kukaa kwenye hayo mawe.